Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Up, down, up, down, let's row and sing. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life. Karibu, karibu Zebu, binti ya Irati. Hapa ni nyumbani kwako. Kwa bahati mbaya umefika wakati ambao tayari nimeshakunywa chai. Laiti ungewahi, ningekuandalia angalau chai, boflo na vikalimati kalimati, bosi wangu ujinone.
Dibozi, nahitaji msaada wako.
Manuva, umepata? Sema lolote, nipo tayari kukusaidia Zebu binti ya Irati.
KP yupo kwenye matatizo.
We, niambie koma.
Koma.
Ehe, kwa hiyo Scooby-Dooby-Doo, where are you? We got some work to do now. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We need to rescue you. Chawa on the beat. Nipo hapa kufanya kile nilichoagizwa na bosi wangu Zebu ili naye apate wasaa mzuri kabisa wa kunibrandi. Okay. Here we go. Now, let it out, let it out, let it out, KP.
Mganga Dibozi, umeingiaje humu?
Yeah. Mimi Dibozi Manuva the Great. Hakuna sehemu hata moja nitashindwa kuingia katika huu uso wa dunia.
Okay, unataka nini?
Huu sio muda wa maswali na majibu, kijana. Umeshawahi kupanda ndege?
Ndiyo.
Sio ndege hiyo unayoijua wewe. Panda mchuma twende hapa. Wa faida, uchawa wenye faida, uchawa wenye panda mchuma twende hapo.
Hapa.
Hapa.
Napandaje?
Panda umo, ingia umo. Hapo unavyojitia unaogopa kama sio yule anaokulaga uno la joka.
Hapa hapa.
Hey! Unaujua uzazi wa nyoka we? Atakuzalia watoto 60 70, ndio hapo utakaponunua kiwanda cha diapers na nepi. Vum vum vum. Haya, leta mikono. Mugambo wanaruka na kukanyagana, wote wamesimama, wanaruka kinyama. Mugambo wanaruka na kukanyagana. Piu!
Dibozi, nini kinaendelea?
Tulia.
Nawezaje kutulia ili hadi hujanipa majibu ya maswali yangu?
Sio kila swali lina jibu la moja kwa moja. Tulia bwana mdogo.
We, nirudishe kwa mke wangu Sheila.
He? We kijana.
Nimekwambia nirudishe kwa mke wangu kabla sijavuruga vuruga eneo lako ili umenielewa.
Mlete hapa. Kina mbwembwe na maneno mengi. Basi kingetumia mbwembwe zake kuzuia ili mbwata. Sasa bosi wangu, japokuwa tumefanikiwa kumuokoa, ila tulichelewa kidogo kwa sababu lile limbwata lilowekewa lilifanikiwa kumuingia ndani katika mifumo yake na likamuathiri ubongo kidogo. Ndo hivyo bosi.
Okay, tunamsaidia vipi?
Kwani we hauna namna yoyote ya kumsaidia?
Hapana, mimi ni nyoka tu, sina karama ya kumtibu mtu ugonjwa ambao sikumpa mimi.
Hii sasa ngondo. Sasa nikiangalia katika darubini yangu hapa, nachokiona ni madawa waliomwekea ambayo ni makali sana, na huyu mtu kurudi katika hali yake Inatakiwa apate dawa kutoka kwa yule yule mganga, kwa maana ya kwamba haya madawa waliyotumia yanatoka katikati ya msitu wa Kongo kule kwa kina.
Okay, nimepata wazo.
Wazo gani?
Sasa mwanangu Sheila, bado hatujafika.
Be baba. Tunakaribia baba.
Naona kiranga kweli. Sasa kote huku ulikuja kufanya nini?
We acha tu.
Ai, msubiri kwanza nijikune.
Baba naye kila saa unajikuna ah.
Usijali bosi wangu, relax tu bosi wangu, kuwa na amani, hakuna kitakachoharibika. Mbona mawazo ulionipa ni mazuri sana eh?
Ni sawa, najua KP atakuwa sawa, lakini kwa nini namsaidia ili hali hatakuwa wangu tena?
Bosi, mimi nilizungumza na KP dakika chache kabla ya kufunga ndoa. KP hakuwa anahitaji kuoa, ilimlazimu amuoe Sheila binti Likoma ili kusudi wewe uwe salama bosi wangu.
Eh?
Ni sawa, lakini haibadilishi dhana ya kuwa yeye tayari ni mume wa mtu na wamefunga ndoa kihalali kabisa.
Baba naye utafika saa ngapi kwa staili ya kujikuna kila sehemu?
Mguna bwana, kuko bega la kulia bwana. Ah. Tunaongea kama chiriku. Haya, tuondoke. Ndo wapi?
Huko.
Tangulia sasa.
Mi nadhani bosi, hakuna kitakachoharibika. Fita ni fita mura. Tunambeba KP anakuwa wako kwa sababu Sheila hana cha kufanya tena. Wewe na KP mnapendana kama Tom na Jerry. Eti Tom na Jerry, kama Jack na Rose wa Titanic. Eti bosi, unajua movie ya Titanic eh?
Dibozi, hiko sio kinachoniumiza kichwa. Shida ni kwamba nilishaeleza wazazi wangu juu ya KP. Japokuwa hawakuridhia mimi kuolewa na mwanadamu na waliniandalia mwananyoka mwingine ili niolewe naye. Ila nilipambana sana, hatimaye wakakubali na walikuwa wanakuja kumuona. Ila haiwezekani tena kwa sababu KP sio wangu tena, ni mwanaume wa mtu mwingine. So itanibidi tu nirudi kwetu nikaolewe na nyoka mwenzangu.
Jamani bosi, da inasikitisha.
Anyway, tuachane na hayo Dibozi. Please, KP atakapoamka usije ukamwambia kuwa nilifanya jitihada zozote zile za kumsaidia. Sijui umenielewa?
Hodi wenyewe. Hodi humu.
Karibuni, karibuni. Karibuni. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante. Nadhani unanikumbuka mtaalamu.
Aswa Sheila binti Lukoma.
Asante, tumeshakaribia.
Sawa, ngoja nikawaletee mkeka.
Sasa mtaalamu, kuna mambo kadhaa yametuleta hapa. La kwanza kabisa ni kuhusu binti nyoka. Tulimfungia vizuri tu, lakini hivi tunavyoongea hapa binti nyoka ametoka. Imekuwaje hapo mtaalamu?
Binti nyoka kutoka hivi hivi. Mbona kitambaa kinaonyeshwa kimefunguliwa?
Ehe, nani alikifungua?
Naona tuachane na habari za nani alikifungua.
Tufanye mambo ya msingi.
Baba, hilo nalo ni la msingi. Mtaalamu, mi naomba uniambie tu ni nani alikifungua.
Aliyokifungua ni babako.
Eh? Baba.
Mganga naona kuwa mbea mbea. Sasa we ni mganga au Juma Lokole? Sasa umeshindwa nini kunitunzia siri mwanaume mwenzio? Ajabu.
Kumbe baba wewe ndio umemfungulia binti nyoka.
Bahati mbaya tu mwanangu, unajua nilikuwa natafuta kihela cha kunywa mnyweso. Sasa katika kufunua funua kwenye kabati ndo nikakutana na hicho kibunda. Sasa nikufunua kumbe sio hela. Hata hizo nayo kunishirikisha kabla.
Msilaumiane jamani. Mshafika kwa mganga, akiharibiki kitu. Mimi huyo Zebu kwangu mimi afurukuti.
Safi sana mganga, ndio maana nakuaminia.
Sawa mtaalamu. Sasa kabla ya kutusaidia hili la Zebu, hebu fanya basi unisaidie ile swala la kujikuna. Hata sijui linatokea wapi.
Tatizo linatokea kwa Zebu.
Eh?
Hapa msijali, tatizo limekwisha. Mmefika kwa kiboko wa Zebu.
Sheila mwanangu, kwa nini hukunileta mapema kwa huyu mtaalamu? Na badala yake tukawa tunahangaika na yule chawa Dibozi. Huyu ndio mtaalamu mwenyewe. Mtaalamu tunafanyaje? Maana mimi mwenzio nimechoka kujikuna kuna mpaka ukuta wa nyumba yangu umechunika rangi.
Kamata hii.
Eh?
Hii utajipaka mwili mzima. Tatizo lako litakuwa limekwisha.
Yaani wewe mganga umenikosha sana.
Kamata na hii.
Hii ya nini?
Hii Zebu hata asogelea tena wala kukaribia.
Kuini ya kumdhibiti Zebu.
Ndiyo, ndiyo.
Asante mganga.
Haya mganga, sisi ndo tunaondoka hivi.
Tunashukuru sana mganga.
Karibuni sana.
Yeah. Piga magoti, piga magoti, piga magoti.
Ondoka upesi nyumbani kwangu kabla sijakasirika na kukumalizia mbali.
Ngongo na kukumalizia mbali.
Hapa umeingia choo cha kike, basi alokutuma amekosea njia.
Thubutu, jaribu uone. Unaniumiza, unaniumiza bwana we. Acha, unaniumiza. Wacha, Zebu, Zebu nisaidie. We Zebu, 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 au unanitelekeza.
Hautaweza.
Si nilikwambia mimi hautaweza. Si ni hivyo umeshindwa. Mimi ndo Dibozi Manuva Digala, mkulu wa kukaya, chawa nisokuwa na haya, pumbavu. Wewe huwezi kushindana na sisi. Sisi ndo habari ya mjini. Kula chuma hicho. Hey! Nasemaje? Hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kuninyanyasa, kunitishwa. Nini hicho?
Why the hell are you trying to scare me? Do you really think that I'm a coward? Coward just like you? For your information, I ain't scared of nobody, nothing, nada.
Hodi wenyewe. Hodi humu.
Karibuni, karibuni. Tafadhali nisamehe.
Unahisi msamaha ni rahisi kama unavyofikiria?
Tembea taratibu usije ukadondoka.
Baba nawe.
Shika basi. Yaani mimi na imani hii dawa itanisaidia sana. Huyu mtaalamu huyu kumbe ni kiboko.
Kweli baba. Kweli baba, yule mganga ni kiboko. Unajua kiboko?
Sasa hapa natamani nifike haraka nikaipake. Hebu fanya haraka tutembee.
Usiwe na haraka bana. Hilo tatizo lako limekwisha kabisa.
Natamani nikifika tu niipake dawa. Achana na huyu mganga ovyo ovyo, dibosi mchawa mtupu. Tembea taratibu.
Taratibu sasa.
Tafadhali nisamehe.
Unataka nikusamee?
Ndio.
Naomba unipatie dawa ya kuondoa limbwata ambalo amewekewa KP.
Sawa sawa, dawa ile pale. Ili KP apone inatakiwa ichomwe hii dawa pale pale ilipochomwa ile ya kwanza. Lakini ili ifanye kazi inatakiwa itumike kabla ya masaa 6. Kwa maana ya kwamba ikipita masaa 6 kabla hajapata hii dawa, basi haitakuwa ina namna ya huyu mtu kupona. Atabaki ameathirika ubongo hivyo hivyo maisha yake yote. Hivyo tunavyozungumza mpaka sasa imepita masaa 5.5 toka alipochomewa hiyo dawa. Basi zimebaki dakika 30 tu, zikipita hizo, endapo KP hatopata matibabu, hivyo basi KP atakuwa zezeta wa kudumu wa Sheila maisha yake yote.